Amisho.
Sasa unaelewa,
Ni kweli.
anafanya kila kitu kuwa sawa kwenye maisha yako
Amina.
kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu, yeye azifanyaye kazi kubwa kuliko chochote, kuliko yeyote, anakuondoa kwenye sinki hilo ulimowekwa katika jina la Yesu Kristo. Kila walipokuweka ili uwe mtu wa hofu, kila ulipowekwa sasa unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kila walipokuweka maisha yako naona umejaa hofu, hata kama unajaribu kujifurahisha kwa vitu, lakini bado furaha haidumu. Sasa Yesu amekukumbuka kwa jina la Yesu. Kila walipokuweka sasa unaondolewa hapo. Hiyo ni kazi ya mwanaume aliyefufuka, kazi ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyemuonea mwanamke huyu, nia yako ili asifanikiwe. Sasa kila kitu kinabadilika leo. Umemhuzunisha muda mrefu, umemhuzunisha miaka mingi, na katika huo ukoo ndiko kuna shina la mabaya yote. Sikia kile kinachotokea kwenye huo ukoo, ndo kuna shina, ndo kuna shina la haya yote. Kwa nini ulishamshikilia? Sema kwa jina la Yesu. Kwa nini ulishamshikilia? Najua hayupo. Kwa nini ulishamshikilia? Najua huwezi kunitazama sawa sawa. Kwa nini ulishamshikilia? Sasa leo namfungulia, namtoa kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye milki yako, kwenye milki yako, kwenye milki yako, namkomboa, maana imekwisha kunenwa, atafunguliwa kwa haraka. Ndiyo leo. Upepo wa moto huo. Haya, achia kila kitu, achia nyota yake, achia nafasi yake. Najua ulishamsumbua toka utotoni, sasa muda wako umeisha wa kumshikilia. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto juu yako. Haya, rudisha, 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 rudisha haraka. Rudisha, rudisha, maana sio yeye anayeishi huku duniani.
Sio yeye anayeteseka kwa huzuni, sio yeye. Nasema mrudishe, mrudishe haraka. Eh? Tukuache. Eh? Tukuache. Naona unajificha sura yako. Hii semina hii, Bwana Yesu asifiwe, ni kusudi la Mungu aliye hai, aliyewaita hapa, na hamjakosea kuwepo hapa. Mwambie jirani yako hujakosea,
Hujakosea,
uko sahihi.
uko sahihi.
Nakupa agizo, mwachie sasa hivi. Unataka mama yako afe? Na wapenda wa hivi, yaani hizi ndo tenda zangu hizi. Kama nilikwambia utaingia kwenye hiyo channel utaona mengi, Charles Daudi TV. Yaani hizi tenda nazipenda hizi za kuuaua, za kutaka kuuaua. Maana Yesu alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unataka mama yake afe? Kwa nini afe? Eh? Kwa nini unataka kuua mama yake? Eh? Kwa nini unataka kuua mama yake? Sema kwa jina la Yesu, takuwashia moto. Mama yake ndio uko. Unataka mama yake afe? Kwa nini mama yake afe? Eh? Kwa nini mama yake afe? Eh? Nataka nimuue mama yake. Hujui gharama iliyotolewa msalabani. Eh? Unataka uwe mama yake? Kweli mchawi. We mchawi. We mchawi. Sasa tumepewa agizo moja tu juu ya wachawi, ni kuhakikisha hawaishi.
Amen.
Tena tunaamriwa kabisa msimwache mchawi kuishi. Wewe mauti, mchawi, umepanga kuua mama yake, unataka afe na kumwagia moto sasa. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto mchawi. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haya, sema. Kwa nini unataka afe? Kwa nini unataka muue? Eh?
Ili mume wake atoke jela.
Ili mume wake atoke jela. Ili mume we acha kuma. Tulia. Takutandika sasa hivi. Ili mume wake atoke wapi? Mume wake yuko jela. Mume na nani? Mume na mume wako. Inawezekana hiyo issue ni demonic. Na atatoka akiwa salama na mke hafi na kila kitu hakitakufa. Aliyehamishwa na kufungwa na funguliwa kwa haraka. Haya, na kuagiza uondoke sasa, maana mama yake hafi wala mme wake. Ili mme wake atoke jela. Eh? Eh? Rudisha kaa kwa maisha ya huyu mtoto. Moto juu yako. Haya, toka sasa. Mwachie. Wewe umetumwa, iwe ndio biashara yako, nenda. Toka na mwache huyu binti. Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Na hata kaa chini ya hiyo huzuni yako uliyomtengenezea. Nenda kwa jina la Yesu Kristo, mwachie awe huru sasa. Hautakuwa nyumba ya shetani anymore. Kuanzia leo na kukomboa, na hautakaa chini ya huzuni, wala mama hafi na baba na anakuwa safe kuanzia sasa. Funguka na ukamshangilie Yesu kwenye maisha yako. Aliyekuwa amejificha ndani yako hata kaa tena humo. Uwe huru. Sema kila kilichohamishwa na kufungwa kinafunguliwa kwa haraka.
Funguliwa kwa haraka.
Kila maana niliona katika maono ya kinabii na pokea hicho, na mambo yako na mambo ya wengine yatakwenda kubadilika kupitia wewe.
Funguliwa kwa haraka. Jesus. Amen. Amen.
Patie mahali ya keti.